Habari za leo. Namshukuru Mungu kwa wiki njema aliyotubariki kuiona. Leo ni Jumatatu tarehe 25 na kichwa cha somo kutoka kwa Mchungaji Chris Oyakhilome kinasema alitufanya wakuu na kutufanya wafalme. Mstari wa ufunguzi unatoka katika Mwanzo 12:2 inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mchungaji anaanza kwa kusema baadhi ya watu hupambana na wazo la ukuu, wanalipinga kwa sababu linaonekana kuwa kubwa kupita kiasi au halifai. Kwa hiyo wanasema usizungumze habari ya mimi kuwa mkuu, hilo ni jambo kubwa kupita kiasi. Lakini Mungu alitufanya kuwa wakuu kwa sababu sisi ni uzao wa Ibrahimu. Ukuu wetu ulikuwa wazo lake, hatukumuomba. Haikuwa Ibrahimu aliyesema, E Mungu nifanye niwe mkuu. Ila katika Mwanzo 12:2 inasema ni Mungu aliyemwambia Ibrahimu, nitakubariki na kulikuza jina lako. Kwa hiyo kama Mkristo unapojitenga na ukuu, haiendani na utambulisho wako na mpango wa Mungu kwa maisha yako. Tafakari ukweli kwamba Bwana alirudi kwa uwazi usio na shaka katika Mwanzo 17:6 kile alichosema katika Mwanzo 12:2, nami nitakufanya uzae sana, nami nitakufanya taifa kubwa, na wafalme watatoka kwako. Hiyo ni Mwanzo 17:6. Tambua kwamba inasema wafalme watatoka kwako. Hili linaendana na kile ambacho maandiko yanadhihirisha kuhusiana na sisi katika Kristo. Ukisoma Warumi 5:17 inasema zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Maana halisi ya neno tawala katika mstari hapo juu ni kama vile mfalme afanyavyo. Hutawala kifalme ni kitenzi cha ufalme. Kwa hiyo unaweza kusema wale wapokeao wingi wa neema na kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa njia ya Yesu Kristo. Na inazidi kuwa na nguvu zaidi, Biblia inasema katika Ufunuo 1:6, amefanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu na Baba yake. Cheo chetu kama wafalme si cha wakati ujao, bali ni ukweli wa wakati uliopo. Ametufanya kuwa wafalme. Wafalme hufanya nini? Wanamiliki na kutawala. Huionyesha mamlaka yao na utawala wao katika milki yao. Hii ndio sababu hupaswi kamwe kuzungumza kama mwathirika, kutenda kama mtu asiyejiweza au kujiona kama mtu wa kawaida. Wewe ni mkuu na wewe ni mfalme. Biblia inasema penye neno la mfalme pana nguvu. Hiyo ni Mhubiri 8:4. Wafalme sio ombaomba wala hajishushi ili wapewe kitu fulani. Huzungumza kwa mamlaka, hujibeba kwa heshima. Wafalme hudhihirisha ufalme. Na mwisho mchungaji anasema mara kwa mara sema, ninajua mimi ni nani. Mimi ni mkuu na mimi ni mfalme. Ninamiliki na kutawala maishani. Haleluya. Ujaribu kujisifu unaposema hivi, bali unathibitisha tu kile ambacho Mungu amefanya, ambaye amekuumba. Ni utambulisho wako. Alikuumba ukiwa mkuu na akakufanya mfalme. Haleluya. Naomba tusali wote hii sala. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa baraka na ukuu wako unaofanya kazi maishani mwangu. Ninatembea katika ufahamu wa mimi ni nani ndani ya Kristo, nikitawala maishani kwa kipawa chako cha neema na haki. Maneno yangu yana nguvu, maisha yangu yanadhihirisha utawala, na ninaudhihirisha utukufu wako kila mahali. Katika jina la Yesu, amina. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Asante.